Ya kuona mtaa wa Robo umefikia wapi katika zoezi zima la kumtafuta Mungu kwa njia ya mtandao. Nasi tukiwaomba washiriki wote wenye uwezo wa smartphone waweze kusubscribe na kushare injili hii kwa wengine, ili Mungu aweze kujitukuza katikati ya maisha yetu na arudi upesi ili twende nyumbani. Na hivyo nikualike sasa tunapoenda katika huduma kuu ya mchana wa leo ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha kufika kwa ajili ya kuja kumwabudu yeye ambaye ndiye rafiki yetu, tena mpaji wetu na mwokozi wetu, ambaye ametuwezesha hata kutuepushia mbali magonjwa ambayo yameusumbua ulimwengu. Hii yote ni kwa ajili ya neema yake. Basi tunapoendelea kumtukuza mchana wa leo, andaa moyo wako, andaa roho yako, andaa mawazo yako, ili anapoendelea kujitukuza sifa na utukufu vimrudie yeye. Kwani wimbo wetu mkuu unasema hakuna rafiki kama Yesu, hakuna, hakuna. Tena kana kwamba haitoshi, anasema tabibu mwingine wa rohoni hakuna. Waweza usielewe vizuri. Zipo changamoto ambazo tunazipitia katika maisha, lakini zinatuonesha pia kwamba kwa mwanadamu haiwezekani. Tunapomtazama Yesu Kristo ndipo zinapowezekana. Na ndiyo maana mtunzi wa wimbo huu anaposema hakuna rafiki kama Yesu, tabibu mwingine wa rohoni hakuna, ni kweli kabisa. Alionja uwepo wa Mungu naye akashuhudia ya kwamba hajawahi kupatikana rafiki wa kweli kama Yesu. Tena anasema ya kwamba yeye ajua shida zetu, daima ataongoza, na hivyo hakuna rafiki kama nani? Kama Yesu. Na hii inaonyesha pia kwamba wale wote wanaomtafuta Yesu mara nyingi wameuona uwepo wake. Na leo mchana tutashuhudia watu ambao Mungu amewatendea wakishuhudia na kumwaibisha shetani, kwa sababu Mungu anao uwezo. Na hivyo usisite kumwaibisha shetani, naye atakimbia, kwa sababu anapolisikia jina la Yesu Kristo anaogopa na kutetemeka. Maana Yesu mwenyewe anasema wakati ambapo yeye hapana mwingine wala giza kututenga naye, hapana isipokuwa huyu rafiki wa kweli ambaye yeye siku zote daima ameongoza, lakini siku zote amejua shida zetu, na kwa sababu hiyo hakuna aliyesahauliwa. Bwana asifiwe. Haujafikia hatua ya kwamba mimi nimesahauliwa. Kumbe huyu Mungu yupo, hajakusahau, na kwa sababu hiyo hata mkosaji asiyempenda hayupo. Bibi nawe miongoni mwao. Mchana wa leo uwe ni mchana ambao Mungu anasema kipawa chake ambacho hakina mtu yeyote aliyewahi kuwepo hapa duniani isipokuwa Mungu peke yake, anasema hawezi kukunyima wokovu, bali atakupatia, kwa kuwa yeye ndiye anayestahili. Yeye ndiye mkuu kuliko vitu vyote, na kwa sababu hiyo ameendelea kusema kipawa kama Mwokozi wetu hakuna, ambaye atanyima wokovu hakuna. Tumaini langu ni kwamba wale wote wanaomtafuta kwa bidii, wale wote wanaomtafuta uso, hakika ameendelea kuwapatia wokovu. Na hili tutalishuhudia mchana wa leo, kwa sababu Mungu alitenda, anatenda na atatenda. Nikualike tunapoenda kufungua kipindi cha maombi maalum.
Maombi ambayo Mungu wetu ambaye anasema katika kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo magumu tena makubwa usiyo yajua. Anahitaji umwite kwa njia iliyo sahihi. Na hivyo tunapoenda kumuita mchana wa leo katika ufunguzi wa maombi haya, Bwana aitike kama ambavyo aliitika kwa watumishi wengine, akiwepo Mfalme Hezekia. Tunaposoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 19, alipomwita haina tofauti na leo ambavyo unatazama boksi lililoko hapa mbele, ikiwa linasema sanduku la nini? La maombi. Baada ya usitawi wa Mfalme Hezekia katika kutawala Yuda na Yerusalemu, mfalme wa Ashuru akasikia habari zake, na wakati huo Mfalme Hezekia alipokuwa akitawala Yuda, ni miongoni mwa wafalme ambao walifanikiwa sana, kwa sababu alipomwendea Mungu, alipomwita Mungu, alimuita katika njia iliyo sahihi. Nami mchana wa leo ninakualika tu ya kwamba unapoingia katika kipindi hiki maalum cha maombi, muite katika njia iliyo sahihi. Sasa njia iliyo sahihi ni ipi? Hebu mwendee kwa imani, ukiuacha uovu, lakini pia ukiondoa mashaka, ukichukia dhambi, ukizidai ahadi zake kikamilifu, na unapomweleza mweleze kama baba yako. Bwana asifiwe sana, naye atakusikia. Mfalme Hezekia, niombe msomaji kama tunaye hapa aweze kuongozana nami. Wafalme wa Pili sura ya 19 na ule mstari wa kwanza na wa pili. Alipopokea taarifa kutoka kwa mfalme wa Ashuru ambaye ndiye alikuwa na nguvu katika utawala wa kiulimwengu kwa kipindi hicho, ameteka mataifa mengi, lakini anasikia habari kwa mfalme Hezekia ya kwamba amefanikiwa sana. Je, huyu anajivunia Mungu wake? Ndipo mfalme wa Ashuru aliyekuwa anaitwa Senakeribu akatuma wajumbe kumwambia ya kwamba ninahitaji atoe ushuru kwa ajili ya taifa langu na hakikisha ya kwamba watu wake wanakuwa watu wangu. Na ndipo mfalme Hezekia alipotuma wajumbe kwenda kuomba ili ya kwamba asifanye hivyo, lakini kwa kiburi cha mfalme wa Ashuru akasema nitakufutilia mbali. Na hivyo ujumbe unapokuja kwa mfalme Hezekia, anaungana na nabii Isaya ambaye ni miongoni mwa manabii waliofanya kazi ya Bwana kwa muda mrefu kuliko manabii wengine, takribani akiwa nabii kwa wafalme wasiopungua wanne. Msomaji, Wafalme wa Pili sura ya 19 aya ya kwanza na ya pili.
Basi ni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndiyo.
Biblia inasema hivi: ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo, alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana. So, mstari wa pili, akamtuma Eliakimu aliyekuwa msimamizi wa nyumba yake na Shebna mwandishi na wazee wa makuhani wamevikwa nguo za magunia, waende kwa Isaya nabii mwana wa Amozi.
Naam.
Ishia.
Mstari wa 14.
Mstari wa 14 anasema, basi Hezekia akaupokea waraka Amina.
Mfalme Hezekia anapopokea ujumbe kutoka kwa wajumbe wa mfalme wa Ashuru, anasema akaiendea nyumba ya Bwana akiwa nao waraka mkononi mwake, na alipofika katika nyumba ya Bwana akaufungua. Na alipoufungua nini kilitokea? Hebu soma mstari unaofuata,
Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana
Hezekia akaomba mbele za Bwana akasemaje?
akasema, Ee Bwana Mungu wa Israeli, ukaaye juu ya makerubi,
Ee Bwana Mungu wa Israeli, wewe unayekaa juu ya makerubi, wewe naam
wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za duniani.
peke yako. Haleluya!
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi. Unajua Hezekia hakuishia hapo hilo ombi. Hebu twende mstari wa 16.
Anasema, tega sikio lako,
Anasemaje? Tega sikio lako,
Ee Bwana, usikie,
ee Bwana, usikie, ufumbue macho yako,
fumbua macho yako, Ee Bwana, uone,
ee Bwana, uone,
uyasikie maneno ya Senakeribu
uyasikie maneno ya Senakeribu ambaye alikuwa ni mfalme wa Ashuru, anahitaji kukwambia Israeli.
ambayo amemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai.
Mbingu zilinyamaza kimya na Mungu akajitukuza. Kwa hiyo unapoona hii box iko hapa, Bwana anahitaji kuona hoja yako ya msingi. Na unapoileta hiyo hoja yako ya msingi, mwambie, ee Bwana, fungua macho yako uone shida yangu niliyoweka katika boksi. Na utakapokuwa umeiona, mstari wa 35, ndipo Mungu anasema jambo kwa ajili ya watu wake.
Mstari wa 35
Mstari wa 35 anasemaje?
anasema hivi: ikawa usiku huo huo
Ikawa usiku huo huo
malaika wa Bwana alitoka
malaika wa Bwana akatoka mbinguni
akaingia kituo cha Waashuru
akaingia katika kituo cha Ashuru kwa mfalme Senakeribu,
akawapiga
akawapiga.
watu 185,000
Ni wachache ni wengi?
wengi.
Malaika mungapi? Malaika mungapi? Akapiga watu 185,000. Hivi shida yako inazidi watu 185,000? Mweleze Bwana alete kwenye boksi. Tunapoenda kuomba, Kumbukumbu la Torati sura ya 31. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 na ule mstari wa 8.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
naye Bwana
naye Bwana
yeye ndiye atakaye kutangulia,
yeye ndiye atakayekutangulia,
atakuwa pamoja nawe,
atakuwa pamoja nawe,
hata kupungukia
wala hatakupungukia wala kukuacha.
wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
Haleluya! Mkutano.
Amina.
Bwana yeye ndiye atakayekutangulia. Wewe andika barua yako, mupelekee, naye usiku wa leo atajitukuza. Nachelea kusema hata sasa anajitukuza. Anachohitaji kwako na kwangu kuwa na imani, ondoa hofu, kwani ahadi zake ni za kweli, naye ameahidi ya kwamba hatakupungukia wala kukuacha, na hivyo usiogope wala usifadhaike. Ni kweli kabisa umepitia changamoto mbalimbali. Uliposikia taarifa kwa mara ya kwanza ya janga la virusi vya korona, bila shaka presha ilipanda, wengine presha ilishuka, Na hili anamwambia Joshua